Hizi ni baadhi tu ya tiketi gushi tulizozipata ambazo zimetolewa na maafisa wa huduma ya maegesho jijini kwenye idara ya uchukuzi. Tiketi zenyewe zikiwa zimelipwa shilingi 3,650 kwa matatu ya abiria 14 kila mwezi na 7,200 kwa basi la abiria 34. Ajabu kwa uonekano, ni tiketi halali.
Kazi, mimi siwezi ogopa, si ni kazi.
Na hata maafisa wa ukaguzi walifika hapa wanapata ni halali, ila usilolijua, tiketi hii kwenye mtandao wa huduma hizi haijalipwa, hii ikiwa na maana kwamba aliyewasilisha tiketi hii kwa shirika hili alivuja pesa hizo zote. Upekuzi wetu ukituelekeza katika kampuni ya Nairobi Western Classic Sacco ambapo tunakutana na taswira kamili. Hawa ni maafisa wa kaunti ya Nairobi wanaingia kwenye kituo hiki kwa madai kuwa magari haya ya kampuni hayajalipwa ada za maegesho. Walipotuona wakaondoka ghafla. Sababu ya haya yote ni vita vya malipo ya maegesho ya waliovuja na wale hawakuhusishwa. Na kulingana na stakabadhi tulizozipata, kampuni mbalimbali za mabasi na matatu zikiwemo Western Coach, Embassava, KBS, Estrabel Sacco, Rongai Sacco yamekuwa yakilipa ada za maegesho, ila pesa hizi haziingii kwenye akaunti ya benki ya kaunti ya Nairobi.
Tiketi zilikuwa ziko sawa, walithibitisha tiketi ziko sawa, lakini sasa shida ni gari haziko kwa system.
Tulipopiga hatua ya kutaka kujua mbivu na mbichi kwa kile kinachoendelea katika afisi inayoshughulikia huduma za maegesho, mkurugenzi wake Tom Tinega amekiri kuwa walaghai wamedukua sava za kompyuta ambapo ukilipa utapata tiketi halali, ila ukweli ni pesa hizo hazikupelekwa kwenye akaunti ya kaunti.
Through another scheme, I think it's a scheme that I can call it, because some cartels, as has been always said, could have interfered with the system.
Isitoshe, Tinega akithibitisha kuwa wamepoteza zaidi ya takriban shilingi milioni 20 mwezi huu pekee, na hilo lingeendelea tu kama jamaa ambaye gari lake lilikamatwa hangefika kulichukua, na ndipo vuta ya hajalipa ada ya maegesho ikaanza na ukweli kujulikana.
We are losing up to around 20 million in a month from the SACCOs that have been implicated to be going against payment through the normal system which has already been created by the county.
Inadaiwa kuwa kuna zaidi ya matatu 2,000 hivi jijini Nairobi, kila matatu ikilipa shilingi 3,000 kila mwezi. Ina maana kuwa kwa mwaka mmoja zaidi ya milioni 100 huenda zikapotea. Swali ibuka ni ujanja huu ambao umefika Jangwani umekuwa tangu lini? Na je, wahusika ambao wanadaiwa wanafanya kazi kwenye idara ya uchukuzi, je, watachukuliwa hatua? Ni bayana kuwa mamilioni ya pesa ya ada ya kuegesha magari hupotea kila mwezi. Lakini je, huenda hii ni mojawapo tu ya sekta ambazo hupoteza pesa? Idara ya upelelezi, sasa kazi kwako. Lennox Sengre, runinga ya K24, Nairobi.